Kwa wale wajasiriamali, leo tupo tunajifunza kuja kutengeneza kibanio cha kubania nywele kabisa au kufungia nywele. Hatua ya kwanza, unachukua kitambaa chako safi kama hivyo kinavyoonekana kabisa. Baada ya kuchukua kitambaa chako kama jinsi kilivyo unavyokiona, kisha unakikunja. Baada ya kukunja kitambaa chako, hakikisha kwamba umekunja kimelingana vizuri sehemu zote, yani ukubwa ulio sawa kabisa. Baada ya kumaliza kukunja, weka katika cherehani yako, kisha anza kukishona. Shona na uhakikishe kwamba kimeshikana vizuri kabisa bila kuwa na shida yoyote ile. Baada ya kumaliza kushona kitambaa chako kama jinsi unavyokiona katika muonekano kwamba umeshakishona na kimekuwa tayari kabisa, basi chukua hatua ama hatua inayofuata na unaanza kukigeuza. Ile ya ndani inakwenda nje na wa nje unakwenda ndani. Geuza kwa makini kabisa kwa hali ya juu. Baada ya kumaliza kukigeuza, utakinyoosha ili uweze kukiangalia kitambaa chako kama kimenyoka vizuri kabisa. Utakinyosha namna hii. Baada ya kumaliza kukinyosha, utakiangalia na uweze kukinyosha kikae katika msawazo ulio bora kabisa ambao unafaa kwa ajili ya kutengeneza kibanio chako cha nywele. Kama kinavyoonekana, hicho ndicho kitambaa ambacho tumemaliza kukiunganisha ama kukishona na kukigeuza tayari. Kwa hiyo hatua itakayofuata baada ya hapo, utachukua lastiki yako utatia kwa ndani. Utachukua lastiki yako utatia kwa ndani, utaweka kama ifuatavyo. Utaendelea kuweka lastiki yako yote kabisa, uhakikishe kwamba inaingia na inaishia kwa ndani. Unachukua lastiki yako unaendelea kuweka mpaka itokeze kwa nje kabisa. Baada ya kumaliza kuweka lastiki yako, kitakachofuata hapo sasa, kitakachofuata utachukua, utaunganisha zile ncha mbili. Huenda unaweza ukatumia cherehani kushona moja kwa moja au ukafunga kama mimi ninavyofunga sasa. Hii ni kwa njia rahisi kabisa ambavyo unaweza ukatengeneza kibanio chako cha kubania nywele. Achana ile hali ya kuchukua nyuzi na kufunga nywele, kwa sababu nywele unapofunga na nyuzi unaweza ukaiharibu na kuifanya kuharibika ile sehemu uliyofunga. Kwa hiyo unapoteza virutubisho vyake vinavyostahili kukaa katika nywele. Kwa hiyo tumia kibanio kubania nywele zako. Kibanio safi kabisa kama kinavyoonekana hapo. Hiki ndicho kibanio chetu na Mungu awabariki.